Ni makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, hapa ni Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, jengo la Maalim Seif. Na kubwa zaidi na kuita wewe mtazamaji, twende tukaone kile ambacho ACT Wazalendo wanataka kukwambia wewe juu ya masuala mbalimbali ya chama hicho, lakini kubwa zaidi wanakwenda kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo hivi sasa uchukuaji wa fomu ukiwa unaendelea. Wana jambo lao juu la uchukuaji wa fomu, kama vile kuna penati penati ama faulo zinachezwa, ambapo hapa makamu mwenyekiti Tanzania Bara huyu anakwenda kuzungumza muda si mrefu juu ya nini ambacho wamekiona katika uchukuaji wa fomu kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa niaba ya PMBet ambao wanatuwezesha kuweza kukuletea matukio mbalimbali ya habari, cheza visasa kupitia Royal Win Plus ambayo inatoa magari kila siku, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, lakini pia na fedha zinatoka kila siku kwa kupitia michezo ya kasino zaidi ya 5,000. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo Director Nyoni. Karibu tupate habari.
Ndugu waandishi, kwanza na washukuru kwa kuja kutusikiliza na hasa kwa wito wetu wa muda mfupi ambao tumeutoa. Lakini nimekuja hapa nimeona ni muhimu tuzungumze na waandishi hasa baada ya kutoka kwenye ziara ya kuona namna ambavyo mchakato wa uchaguzi unavyoendelea. Lakini tulichobaini ni kuwa wasimamizi wa uchaguzi wana baraka za serikali kuharibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu waandishi, nchi yetu kwa sasa inaendelea na jambo muhimu la kuelekea kuhitimisha uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27 kama ambavyo sote tunafahamu. ACT Wazalendo tumeshiriki hatua zote muhimu za uchaguzi huu ikiwemo hatua za kwenye masuala ya kanuni tangu mchakato ulipoanza, na tumekuwa tukizungumza na ninyi mara kwa mara juu ya hali inavyokwenda. Hata hivyo, katika kipindi hicho chote tumekuwa tukiainisha dosari mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa bahati mbaya sana tulikuwa tunadhani kwamba serikali ingeweza kuziondoa dosari hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini pamoja na wakati wote kukumbusha serikali kwa nia njema kabisa, lakini bado kuna dosari kadhaa ambazo zinaendelea kwenye uchaguzi huu. Kwa sasa wagombea wa vyama vya upinzani maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakinyimwa fomu za kuwania uongozi, na hata wakati mwingine watendaji wa vijiji na mitaa wamechukua hatua ya kuwakimbia wagombea ili wasichukue au kurudisha fomu hizo. Katika hatua hii ya kuchukua na kurejesha fomu kumekuwa na dosari kubwa zaidi kama zifuatazo, na nitaziainisha hasa dosari kubwa tatu. Ya kwanza ni wagombea kunyimwa fomu, ambapo yapo maeneo mengi wanachama wetu wa ACT Wazalendo wanaojitokeza kwenda kuchukua fomu za kugombea uteuzi, wasimamizi wa uchaguzi wamekuwa kwa makusudi wakifanya mambo yafuatayo. Moja, kuwapa nakala moja ya fomu na kuwataka waende wakatoe kopi nakala zingine. Kwa kawaida kila mgombea anapaswa kupewa nakala tatu. Nakala mbili zitabaki kwa msimamizi atakaporudi, nakala moja atarudi nayo kama ushahidi kwamba alijaza fomu, na siku ya uteuzi nakala moja itabandikwa kuonesha kama ameteuliwa au hajateuliwa. Lakini kwenye baadhi ya maeneo fomu zimekuwa zikitolewa nakala moja na kuwataka wananchi waende, na hasa mambo haya yamejitokeza kwenye jimbo la Arumeru Mashariki. Arumeru Mashariki kumekuwa na shida hii, jambo ambalo linafanya mambo matatu. Kwanza unawataka wagombea pia wawe na fedha ya kutolea hizo fomu. Mgombea ambaye atakosa fedha atashindwa kutoa kopi. Lakini pili, nakala ya kopi uliotoa ya fomu inaweza kirahisi kabisa kutambulika kama nakala ya fomu iliyoghushiwa, na kwa hiyo kumuondoa mgombea kwenye sifa za kuwa mgombea kiurahisi sana. Lakini jambo la pili, wasimamizi wamekuwa wakikimbia ofisi na kutopatikana kabisa kwa lengo la katika maeneo mengi. Tukio hili limetokea katika maeneo mengi sana, na baadhi ya maeneo haya ni pamoja na Newala vijijini. Newala vijijini katika kata ya Nandwahi, kijiji cha Nandwahi kwa mfano, msimamizi wa uchaguzi alipoona viongozi wa ACT Wazalendo wamekwenda na huyu mtendaji wa hichi kijiji Veo ambaye ndio anasimamia anaitwa Jabili Sabihi ambaye anapatikana kwa namba 0782 22 32 92. Huyu mtendaji Alipoona viongozi wanachama wa ACT Wazalendo wamekwenda kuchukua fomu, yeye akawaambia wasubiri kidogo. Ule muda wa kusubiri kidogo, wakastukia fomu ile ofisi inakuja kufungwa, na baada ya hapo hajaonekana kabisa kwenye ile ofisi. Na kwenye jimbo hili la Newala vijijini, kata nyingi zina matatizo ya namna hii. Kilicho kibaya zaidi ni kwamba ukimpigia simu mkurugenzi wa Newala vijijini ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi, ndugu Duncan Tabeta, yeye ukimpigia simu mara ya kwanza alionyesha kuwa anafuatilia. Baada ya hapo hajapokea simu tena. Hajapokea simu za viongozi wetu wa jimbo, hajapokea simu za katibu wetu wa mkoa, lakini hata mimi nilipompigia hajapokea simu yangu. Kwa hiyo hatoi ushirikiano kabisa, ni jambo ambalo analijua. Ameshaandika message hajibu, simu hapokei, na mwanzoni alipopokea, alipoelezwa akasema atashughulikia. Kuanzia hapo, kwa kuwa anaulizwa jambo hili, hajaendelea nalo tena. Lakini pia tuna taarifa, kwa mfano kwa huyu bwana kwenye hichi kijiji pia yeye familia yake kaiondoa. Yaani ameondoka kwenye kijiji, kahamisha familia yake na hapatikani. Kwa maana yake ni jambo ambalo wanajua lina impact. Lakini pia katika jimbo la Tandahimba, kata ya Mdimba, katika vijiji vya Mpelepele, Minjale, Chitende na Mdimba, hizo kata pia watendaji wamefunga ofisi, hawaonekani. Kata ya Mkwedu katika vijiji vya Matale, Nyambachi, Tengulengu na Mkwedu pia na penyewe watendaji wameondoka. Vile vile katika jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza kwenye kata ya Mabatini mtaa wa Nyerere B, msimamizi wa uchaguzi amefunga ofisi na kupelekea wagombea wetu kushindwa kuchukua fomu hadi leo. Lakini jambo la pili kwenye hili la kuwazuia wasimamizi linalofanywa ni wasimamizi kudai wameshatoa fomu kwa wagombea wa ACT Wazalendo, wakati si kweli. Tukio hili limejitokeza katika jimbo la Tunduma, kata ya Chapwa, mtaa wa Chapwa A, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndugu George Enoch Sinkolongo ambaye anapatikana kwa namba ya simu 0758770557 amempatia fomu ya kugombea uwenyekiti mtaa wa Chapwa A mtu ambaye hajatambulishwa na chama kuwa ndio mgombea wa ACT Wazalendo, na lakini ukweli ni kuwa mgombea wa ACT Wazalendo aliyeteuliwa na chama ni ndugu Emmanuel Mwawalo. Huyu amenyimwa fomu mpaka sasa. Tumefanya juhudi ya kuwasiliana na mtendaji wa mtaa husika ndugu Mariam Lawrence Mwampasi kwa simu namba 0754620022, na pale alipojua kwamba anazungumza na viongozi wa ACT Wazalendo Taifa akasema hawezi kuwasikiliza na kukata simu. Hili ni eneo la kwanza la hujuma za uchaguzi. Eneo la pili ni vitisho kwa wagombea. Wagombea wamekuwa wakilazimishwa kujitoa kwenye uchaguzi. Yapo maeneo mengi ambao wagombea wetu wamechukua fomu au wanatarajia wagombea wanalazimishwa kujitoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na kutishiwa wasipofanya hivyo watapotezwa, kama ambavyo wamekuwa wakisikia kutokea kwa baadhi ya watu maeneo mbalimbali ya nchi. Eneo ambalo limekuwa na matisho haya hasa katika jimbo la Ruangwa mkoani Lindi. Jimbo la Ruangwa hasa kata ya Narungombe, katika vijiji vya Narungombe na kijiji cha Liuguru. Katika kijiji hiki diwani wa kata anaitwa Hamisi Majaliwa, ni mdogo wake ndugu Kassim Majaliwa. Yeye amefanya kikao cha ndani na viongozi wa CCM pale na kuwaeleza kwamba ndugu zao watakaochukua fomu kupitia ACT Wazalendo watapotezwa na mali zao zitaharibiwa. Kwa hiyo wako wagombea ambao wameshindwa kuchukua fomu kwa sababu ya hivi vitisho. Na ikumbuke kwamba jimbo la Ruangwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 wagombea wetu watatu walidhuriwa. Mgombea mmoja alipigwa panga na akavunjwa mkono wake, panga la mkono, aliyekuwa mgombea wa udiwani. Mgombea mwingine aliyekuwa mgombea wa ubunge alipigwa panga ya kichwa, lakini ndugu Ng'ombo ambaye ndio alikuwa mteule wetu wa ugombea alikamatwa kule Ruangwa akiwa kijiji chake cha Nangumbu, akachukuliwa akapigwa na kutupwa katika msitu wa Mkuranga, ambapo siku ya pili saa 9 mchana ndio tuliweza kumchukua. Kwa hiyo vitisho hivi vinavyotolewa haviwezi kuchukuliwa kwa udogo. Kuanzia juzi mpaka jana wako wagombea ambao wamenipigia simu wakiomba, wakinieleza kwamba wanaandika barua za kujitoa, na nilipowauliza kwa nini, wanasema bwana, tumetishiwa na mimi kweli siwezi, siko tayari kupoteza uhai wangu, na wengine wakisema bora kama tutawalazimisha Warudishe kadi zetu kuliko kugombea, wakati wanahakika kwamba wameelezwa na mtu anayeaminika kuwa amekuwa sehemu ya vitisho kule Ruangwa. Kwa jimbo la Ruangwa hiyo hujuma inafanywa kwa kiwango kikubwa. Lakini pia jimbo la Lindi mjini, mtaa wa Makonde. Lindi mjini nilikuwepo kule na kwa sehemu kubwa tumedhibiti vitisho, isipokuwa imejitokeza kama sport kwenye mtaa wa Makonde kata ya Mbanja, ambao wagombea wetu 6 juzi usiku walifuatwa na kutishwa kwamba watapoteza mali zao na watapotea wao wenyewe, na mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ausi, mwana kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Jana wote wakawa wanagoma kwenda kurejesha fomu. Lakini jimbo la Mchinga katika kijiji cha Dimba kata ya Kilolambwani, wagombea wote wa kijiji na vitongoji wamegoma kuchukua fomu kwa kuhofia kupoteza maisha baada ya kutishiwa na mtu anayejulikana kwa jina la Mangongo, na yeye anasema ameagizwa na mbunge wa jimbo hilo ndugu Salma Kikwete. Katika mazingira haya, na eneo hili lina watu waliopotea zaidi ya 5 katika haya matukio ambayo wako Watanzania mbalimbali wamekuwa wakipotea, tumekuwa tukiyajadili, watu ambao walichukuliwa na hawaonekani. Kwa hiyo kitisho cha mtu kupotezwa kwenye eneo lile hakiwezi kubeba sura ya kwamba ni jambo lisiloweza kumhofisha mtu yeyote. Hujuma ya tatu ni wagombea kutakiwa kupeleka kwenda na vitambulisho vya uraia. Katika baadhi ya maeneo wagombea wetu wametakiwa ili wapewe fomu ni lazima wapeleke vitambulisho vya uraia, yaani vitambulisho vya NIDA, ambao tunajua sote kwamba si kila Mtanzania anavyo hivi vitambulisho ambavyo anaweza akapeleka. Matukio kama haya yamejitokeza katika kata ya Kandawale, kijiji cha Mtumbei Mpopera kilichopo katika jimbo la Kilwa Kaskazini mkoani Lindi. Kwa zipo kasoro nyingi ambazo zimekuwa zikitokea katika hatua hii ya kuchukua na kurejesha fomu. ACT Wazalendo tunaamini kuwa matukio haya hayatokei kwa utashi wa wasimamizi wasaidizi wenyewe, bali ni maelekezo maalum ambayo Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakiyaratibu ili kuhakikisha wapinzani hususan ACT Wazalendo tunapoteza nafasi za kuwakilisha wananchi. Na taarifa zilizopo ni kuwa tunazo taarifa kwamba wakuu wa wilaya wameagizwa kuhakikisha kuwa ACT Wazalendo hawashiki vijiji na mitaa katika uchaguzi huu, na tumekuwa tunafuatilia kwa karibu juu ya mwenendo wa uchaguzi na viashiria vinaonyesha kwamba upo ukweli kuhusu taarifa hii na hasa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na sababu hizo, ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, kwanza, kamati ya uongozi ya ACT Wazalendo tunategemea itakutana tarehe 2 kujadili haya mambo ambayo yanaendelea, na kwa tutakuwa na mazungumzo yanayohusu au maamuzi ya kiuelekeo baada ya kukutana na kamati ya uongozi ambayo tutakutana hapa kwa dharura siku ya tarehe 2 kwa maana ya kesho kutwa. Manne yafuatayo tunataka yafanyiwe kazi. Moja, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI awaondoe wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yote yaliyoripotiwa kuwa na matatizo na wao hawajachukua hatua ya kumaliza tatizo hilo. Na kwenye hili tutamwandikia waziri wa TAMISEMI barua rasmi kumwainishia maeneo yale yote, ili ikiwa TAMISEMI inajitenga na kasoro hizi iwaondoe wale wasimamizi wa uchaguzi ambao wamekuwa wakiyafanya haya na tumekuwa tukiona hawafanyi jitihada zote za kuyakabili. Lakini pili, katika siku hizi chache zilizobaki, waziri wa TAMISEMI atoe tamko kuwataka wasimamizi wa uchaguzi wawapatie fomu wagombea wote kwenye maeneo haya ambayo hawajapewa fomu kwa uhuni ambao tumeueleza. Eneo la tatu, maeneo ambayo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi hawakutoa fomu au kuwa na mgombea mmoja kwa sababu ya wengine kuzuiwa makusudi kuchukua fomu, uchaguzi wa maeneo hayo usifanyike mpaka watakapohakikisha kuwa waliojitokeza kugombea kwa mujibu wa sheria na kanuni wamepatiwa haki hiyo ya kugombea. Lakini mwisho, ACT Wazalendo tunawaagiza wananchi wote na kuwataka viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo pale ambapo wagombea wa vyama vingine wamezuiwa au kufanyiwa hila wasishiriki uchaguzi huo, wabebe jukumu la kuhakikisha wanatumia nguvu ya umma kuzuia uchaguzi katika maeneo yao. Hii sheria ya kuwa mgombea alijitokeza pekee apigiwe kura ya ndio na hapana itakuwa na maana tu katika eneo ambalo wagombea wengine hawakupata sifa ya kuwa wagombea kwa mujibu wa kanuni. Lakini pale ambapo itatokea kwamba wagombea hawakupata fomu, na wananchi tunajua ACT Wazalendo tutakwenda kuhamasisha na tutataka maeneo hayo uchaguzi usifanyike na tutazuia. Na tunataka TAMISEMI na serikali ijue kwamba sio uzalendo Kwa wananchi kuwa na utulivu pale ambapo haki ya kidemokrasia inaminywa na watu wanazuiwa kuamua nani awe kiongozi wao. Tukio la wananchi kuwa na utulivu katika kipindi ambapo demokrasia inaminywa, haki ya kuchagua kiongozi wao inaondoka. Uzalendo sio kukaa kimya au kuwa na utulivu. Huo sio uzalendo. Juzi tumetoka kumzika au tumefiwa hapa na aliyekuwa kamanda mkuu wetu wa majeshi Msuguru, ambaye moja kati ya sifa zake alisimamia vita kule Uganda kupigania uzalendo wa taifa hili. Kwa uzalendo, wazalendo katika wakati ambao demokrasia inaminywa, haki za kuamua nani awe kiongozi inachukuliwa na watu wachache. Wazalendo wanapaswa kuwa kwenye maeneo mawili tu, wawe kwenye harakati za kupigania kuhakikisha kwamba haki hiyo inalindwa, au wawe jela, kwa sababu hakuna namna unaweza kuishi huru katika nchi ambayo huwezi kuamua nani awe kiongozi wako. Tunaitaka ofisi ya TAMISEMI itimize wajibu wake, vinginevyo itaingiza nchi yetu kwenye matatizo makubwa wakati huu tunaelekea uchaguzi. Hawa watendaji ambao wanadhani wanaweza kuhamisha familia zao kwa siku mbili, hawawezi kuhamisha familia zao kwa siku zote, na wala hawawezi kuhamisha familia zao kwenda mahali ambako hakujulikani. Itakuwa ni jukumu la wazalendo wa nchi hii kuhakikisha kwamba kila anayehujumu uchaguzi huu, madhara ya hujuma hiyo anayapata kwanza yeye, kabla wananchi wengine hawajasubiri miaka 5 ya kuhujumiwa vijiji vyao na mitaa yao, kama ambavyo imejitokeza katika miaka 5 ambayo sasa tunamaliza. Asanteni sana.